We Wadaku, welcome to my YouTube channel. So Wadaku, nataka kuongea kitu, help a sister. Help a sister. Mimi hii imenishinda. So nilikuwa nataka ni post. Pia nyinyi mu nisaidie na mawazo kwa comment section. Make sure una share. And next month tunaanza kupost udaku kwa ile channel yetu inajiita Udaku TV. Saa hii wacha tuanze tutumie hii Gossip Corner. So wadaku iko hivi. Kuna mdem amenitumia hapa message. Akaniambia vizuri, "Hi Senje, hi. Can we talk?" Nikamwambia, "Okay, we can talk, but right now I'm busy." So mimi ndio namjibu. "Right now I'm busy." Akakuja akaniambia, "Please, I want you hide my name. But mambo ya story yangu uongelele, but uhide my name, uhide my face, uhide everything." Okay, nikasema mimi ukiniambia kitu siwezi kukuanika. Kama hujanipatia permission yako, mimi siwezi kukuanika. But the moment utaniambia ni kuanike na kuanika. Akaniambia, "Can I text you or I sent a voice note?" Nikamwambia, "No, you can text me or you can text me." Yeah. Okay. Akaniambia, "Utapata time saa ngapi tuongee?" Mi nikamwambia, "For now I'm busy, but nikimaliza we will talk." Dem akaniandikia nini? Paragraph. Akaniambia vizuri, "Senje, niko na shida. Nafanya kazi nyumba ya watu wanne. Mimi, baba, mama na watoto wawili. Lakini yani baba ni mtu wa kusafiri. Anaonekananga kwa nyumba once a while. Na siwezi kujua hii nyumba iko na majini ama kuna nini." Okay. Sasa hapa kwangu ni kama kuko na shida. Nikifika usiku kulala, naanza kukuwa na stress. Mwili yangu inakuwa na joto, na alafu nakuwa AC inakuwa iko on, lakini mwili inakuwa na joto. Akaeka full stop. "Senje, nilikuwa nataka usiweke sura yangu, usiweke picha yangu, usiweke chochote. Hii ni mambo yangu nakwambia mimi na wewe for my safety security. Nataka usijaribu kunianika juu ukiweka sura yangu watanijua na italeta shida. Senje, I will be honest and I will talk to you as a girl or as my fellow woman. Mimi hapa kwangu niko na mimba. Na hiyo mimba ni ya 4 months. Sijalala na mtu, sijalala na mtu, sijaitoka nje, sijairepiwa, sijaifanya, lakini niko na mimba. So nikifika asubuhi, huwanga naumwa na tumbo, alafu huwanga natoka vitu huku vya white huku chini kwa suruali, alafu huwanga nasikia mtoto akitembea kwa tumbo, alafu naamka nimewet. Nikienda kushika na mkono, napata ni zile sperms zenye zinakuanga zinateleza kama mrenda. Senje, nilipelekwa scanning na mwarabu wangu, nikapatikana niko na mimba, mtoto ni mkubwa. Sa mimi nikaulizwa nililala na nani? Nikaulizwa nililala na nani? Mimi nikasema sikulala na mtu yoyote na sijawahi lala na mtu yoyote. Sasa Waiguru ikabidi ameambia Waititu akuje tupime. Waititu sasa yeye mwenyewe hata hawezi kwa sababu Waititu ni mtu wa safari. Mimi tangu nikuja hapa nimemuona mara moja tu. Sasa uendapo kuwa hii nyumba iko na majini ama hii nyumba iko na nyoka. Kwa sababu mimi kuna wakati nililala nikasikia kitu baridi inazunguka kwa mwili yangu. Kwenda kushika nikapata ni kitu mrefu inakaa kama nyoka, ilikuwa inazunguka kwa mwili yangu ikirotate. Sasa kuna wakati nilikuwa ni kama naota na nikaona kweli kitu iko kwa mwili yangu ni kama inanikula, ni kama inanikula, ni kama naweza kuwa nimepewa mimba na nyoka ya Mwarabu, lakini ni inakaa nyoka, lakini ukiona ni nyoka, lakini ni kama iko na majini. Mwarabu wangu is not a normal person. Kila kitu yenye nimeingia kwa hiyo nyumba nikifanya, mambo yangu haiendi sambamba. Sinyimwi mshahara, sinyimwi chakula, Siteswi, sipigwi, sifukuzwi nje, kila kitu niko nacho, lakini ninapofanya kazi nasikia maumivu. Sasa Waiguru wangu amesema eti anataka anikatie ticket nirudi nyumbani, na huenda nikitajifungua huyo mtoto nimweke kwa ndege akuje. Sasa kuna hapa mtoto mdogo kijana, niko very close friend. Huyu kijana tumeongea, tunaongeanga na yeye, alikuja kuniambia kila shagala mwenye anakuja kwa hii nyumba lazima atoke na mimba. Mtu ambaye anampea mimba ni nyoka iko hapa, alafu na umbwa. Lakini umbwa mimi hajawahi kuwa na mimi, lakini ni nyoka ndio inaweza kuwa ilinipea mimba in spiritual. Siwezi kujua kwa sababu mimi mwenyewe hata sina nguvu Senje ya kuongea. Naamuka matiti inaniuma. Ni kama hii nyoka inanyonya matiti na inaninyonya na huku chini kwa roskoko. Yani sometimes nikiwa kwa usingizi nasikia tu kale ka feelings kakukua unakulwa na mwanaume, so nasikia tu kale ka utamu, alafu mimi niko tu sawa, niko tu certified, nasikia tu mwili yangu iko sawa, sina shida yoyote. Sasa swali langu ni je, Senje, nilikuwa naomba unisaidie kama unaweza kupost history yangu, watu waweze kunipea mawaidha. Niko na mimba lakini sikulala na mtu yoyote, sikuwahi toka nje, Waititu hakuwahi kuja, lakini niko na mimba na nilienda kupimwa nikapatikana niko nayo. Naomba usaidizi, nifanye aje? Juu Waiguru wangu ameniambia kutravel haitaleta shida, kama ni kutravel nitatravel, alafu na hiyo mimba haitaleta shida. Senje, naomba unisaidie. I'm stuck. I'm like nikunywe dawa nikufe nitoke duniani. Juu hata nikifika nyumbani nitaulizwa mimba nimetoa wapi. In spiritual uwanga natombwa na uwanga nakulwa na mbwa, not umbwa, uwanga nakulwa na nyoka, na uwanga nasikia ni kama yule mtu ambaye nimekulwa kabisa. Nikiamka asubuhi nasikia mwili yangu iko tu sawa, nikivaa hata suruali nasikia niko tu sawa. Naomba msaada wako Senje. I trust you like my sister. Don't expose my name, don't expose my face, don't expose me. But expose yale mambo nimekuambia. Who does that? Unajua wadaku, mi vitu zingine zinafanyikananga hapa Saudi ama huku Gulf, mi hata nashindwangwa ama mimi ndio naingianga kwa zile nyumba nzuri ama rada ni gani? I'm confused. I'm like, yo, who does that? Anyway, toa maoni yako kwa comment section. Kisha toa maoni yako, tutajua what next. Okay, thank you.